Hatuko tayari kulikubali hili. Kwa kupitia ziara hii, kwanza la kwanza tujaridhishwa na hatua za mradi huu, hilo la kwanza. Ofisi ya mkurugenzi kupitia idara ya ujenzi, kamati hii inaagiza waje watengeneze tathmini kwa kushirikiana na kamati na watendaji, lakini pia wayabaini mapungufu ili tuletewe taarifa ya thamani ya mradi, lakini pia tuletewe mkakati wa namna ambavyo mradi utaendeshwa. Tumeona mradi haufai, kiwango chake ni cha chini kabisa. Hatuwezi kukubali mradi wa namna hii, na kwa Kaliua tuko tayari kuridhika na miradi ya namna hii. Fedha ni nyingi zilizokuja hapa, waheshimiwa madiwani wenzangu wa kamati ya fedha, ni zaidi ya milioni 100 ukisamanisha na tumepeleka milioni 100, lakini jengo liko hivi, akaunti tuna milioni 32 ambazo hata kama ungezileta hapa kwa hali ya jengo hili, milioni 32 zinaweza kuishia hapa.
Tuwe na nguvu za wananchi hapa nimejumuisha tu leo halisia.
Kichomea taka hatujajenga, na ni shimo la kutupia kondo hatujajenga, vyoo havitakuwepo. Kwa hiyo bado wananchi wataendelea kuhangaika kupata huduma. Kwa jambo hili hatujalikubali. Sasa sijajua nani anamwakilisha mkurugenzi. Na bahati mbaya kumekuwepo na shida, kamati ya fedha inavyozunguka, kuna baadhi ya watu hawako serious. Wanaona ni kama kamati nyepesi kwamba hili linazungumzwa, wanaona kama ni wanasiasa. Mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri sikubaliane na hiki kitu. Na ziara ya leo sijaridhishwa, kwa sababu wanaoandaa ratiba ni wataalamu. Sisi tunafuata ratiba zao. Tumekubaliana kuondoka asubuhi, lakini leo wanakuja watu saa 5 kwenye mradi. Tumefika, sisi hatuwezi kuja kugoja. Kwa mimi hiki kitendo sijafurahishwa pia. Mama yetu Samia Hassan Suluhu ameleta pia fedha nyingi zinazokuja kusaidia kwenye afya na kwenye elimu. Ninapata mashaka hata hizo fedha zitakapokuja zinaweza zikatumika. Mtendaji wa kata, wewe ndio mtaalamu huko huko unamwakilisha mkurugenzi. Haiwezekani ikafika hapa mtendaji wa kata na wewe unakosa majibu tunapokuja kuuliza. Ina maana watu kutimiza wajibu mtimizi ipasavyo. Kwa sababu changamoto hizi tulitegemea tungezipata mapema kabla ya kamati ya fedha ya kuja. Inaonekana pia ushauri wa kihandisi kwenye mradi huu haupo. Ukiona mradi tu lenti ilivyopinda, lakini tumepita kwenye blundering, blundering haifai, imepinda kabisa haifai, lakini watu wanazungumzia kuweka bodi. Ni wenu. Mheshimiwa diwani wenu amekuwa mlalamikaji sana juu ya mradi huu kwenye vikao vyangu. Hakuna kikao ambacho kinapita halalamiki mradi wa zahanati ya Ruganjo. Na ndio maana leo mmeiona kamati ya fedha imekuja. Inawezekana yeye imefika mahala amekosa kujua nini sababu kinachoweza kukwamisha. Simesikia ameeleza, amekuja amefanya mkutano hapa. Lakini pia Mheshimiwa Royce Kwezi, tunaye mbunge mzuri na mbunge mahiri sana. Kati ya mbunge anayetusaidia kwenye halmashauri kuhakikisha tunapata miradi na tunafanya maendeleo ya kasi ni Mheshimiwa Royce Kwezi. Na yeye nia yake ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Ruganjo wanapata huduma katika eneo hili. Kwa na yeye halizishwi na hatua ya mradi huu kuwa hivi. Kwa lazima tuendelee kwa support na kwa unga mkono. Na mimi kama mwenyekiti wenu wa halmashauri ninatamani miradi ya Kaliua isiwe miradi ya kutiliwa mashaka.
Ni wale viongozi kutowashirikisha wananchi kwa 100% kwa kile kitu kinachokuwa kinafanyika. Kwa sababu hata hiyo fedha yenyewe inayotoka serikali si fedha ya wananchi. Lakini kwa nini wananchi hawapati taarifa matumizi ya hela ile? Imekuja ila taarifa ya kwamba hela imeingia kiasi fulani, wananchi tunakuwa nayo, tunaletewa. Ila jinsi inavyotumika, ukizingatia huduma hii ya afya, sisi wakazi wa kitongoji cha Ruganjo Mtoni tunaifuata mbali.
Ni hali ambayo haieleweki. Yaani
Isitoshe kwa gharama. Sasa kama mtu hauna gharama ile inakuwa ni shida. Tukienda Usinge tunaambiwa hivi, hospitali yenu ambayo ipo kwenye kata yenu ni ya kata ya Usenye, iko Maboha. Nyinyi huku bajeti yenu haipo, mnataka kuja kutumalizia dawa. Angalia ni kweli. Sasa ukiangalia kutoka hapa mpaka uifike uipate Maboha kwenye huduma hiyo ya zahanati inakuwa ni shida kwa kweli.
Sababu hii imeanza mwaka 2019. Lakini kwenye wilaya yetu hii ramani sisi nadhani ni zahanati hii na Usimba, kitu kama hicho.
Yaani tunasumbuka sana na tunaumia na siku zote tunakuwa tunalia. Kama kweli
Wizara ya idara ya afya wawe na ramani ambazo tunakuwa uniform kama wilaya. Sababu hii ramani kwa kweli haipendezi. Lakini bado hata amani madirisha yake ni madogo sana. Ukiangalia kwenye mlango pale, ule mlango wa chumba cha dawa, Na kliniki unapofungua yote ikiwa wazi kwa hiyo kuingia ndani inakuwa shida. Mkatesi tu pale mwanzoni pale, ukifungua huwa huku na huku inagongana. Sijajua je, nyinyi mlizingatia kipi? Lakini bado sijajua je ukubwa.
Ukiangalia hata plasta iliyopigwa mle ndani, sijui kama hata yule fundi aliyekuwa anafanya kazi alikuwa anasimamiwa na mainjinia ipasavyo, kwa sababu hata ukikuta ule ukuta mle ndani yani umepinda pinda, lakini ukiangalia hata hapa kwenye uso hiyo renta ya pale juu, yani ni renta ambayo imepinda pinda, haina mwelekeo kabisa kwamba ni jengo la kiserikali. Mle ndani mpaka kuna plasta zingine kwenye milango, yule fundi sijui amesomea wapi, anapiga plasta mpaka na ile frame ya mlango plasta. Sasa sijui hata sijui injinia huyo, mimi nilifikiri leo sijui mainjinia, sijui ndio mshandete leo umebeba uinjinia, maana wangetupa majibu. Si mwenyekiti, tunashindwa kuuliza kwamba labda kwa sababu wameliona limechakachuliwa chakachuliwa hili ndio maana wameamua kuteleza. Majibu hayo tungeyapata hapa.
Angalia kwa undani sana chanzo kikubwa cha hili jengo, hata injinia anachangia.
Hiyo hali hiyo renta inakwenda inanepa nepa hivyo ilika, na kama alimuidhinisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wote na sisi tuna manyumba hivyo, lakini kiwango cha ujenzi kwetu ni 0 by 0. Kwa sababu gani mwenyekiti? Huwezi ukaweka grili, ukimaliza kuweka grili haujanyosha koplo alafu unakuja kuskimu. Yani haingii hata kichwani, hata kama mtu angekuwa hana nyumba kama hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tatizo lipo kwa injinia, lakini mimi nikuomba mwenyekiti wa ujenzi.
Sawa, lakini sasa kamati kama kamati, si wameanza tangu zamani wakawa wana kamati. Hivi kwa sasa hivi wenyewe wakiangalia hivi wanaonaje hii nyumba? Mzee mkasema alikuja tu akatushambulia, sio hajatuuliza. Kamati ya huu mradi huu ya hapa Luganja Mtoni inasemeaje kuhusu hili jengo? Iko hovyo. Mmekubali kwamba hata tunayoongea mna mapungufu. Ingekuwa amekuja mhandisi hapa kutoka sijui labda taifani au wapi, angesema bomoeni hii nyumba. Kweli milioni 12, milioni 20, milioni 50 zilikuwa zinabomolewa hapa. Kwa hiyo kwa kuwasaidia labda kama hivyo wajumbe walikuwa na shauri kwamba muendelee kufanya nini?
Kwanza, inapofikia hatua ya kupata fedha nyingi, kuto kushirikisha wanaohusika moja kwa moja, tutajua kwamba kuna mawazo mabaya ambayo wakati mwingine yanasababisha kufanya hivyo, ili hata kama kuna pesa haijatumika vibaya, lazima mwananchi ambaye hajashirikishwa, kiongozi anayesikiliza hili ajue kwamba kuna sababu zinazosababisha au baadhi ya wadau wasishirikishwe.
Hapa mimi najua kuna Wapalestina hapa na Wakorea. Kama hamlielewi, mimi nataka niseme tu na jambo la serikali linavyoendeshwa hapa. Jambo la kuendesha serikali ya hapa ni jambo linaendeshwa yani kiaina kipolipoli. Kuna watu tu wanataka tu kwamba tumweke fulani wakati hana vigezo. Mimi niseme kwamba hawa kosa la nani la viongozi wa serikali ya kijiji ni kosa moja ambalo
Mtendaji wetu wakati alikuja kwanza, alitishwa mkutano, tukaambiwa hela leo ingia kutoka halmashauri. Kwanza tunashukuru sana madiwani kwa kazi mnayofanya nzuri, Mungu awabariki. Mtendaji wetu wakati alikuja kitongojini kwetu hapa akasema, jamani, mmeingiziwa fedha, lakini tuchague kamati ambao sio wanasiasa. Sisi kwa tukajiuliza, chagua kamati ambayo sio wanasiasa. Siasa ndio maisha. Huwezi kumpeleka pale diwani kutusemea sisi, kutusaidia sisi bila kuwa mwanasiasa. Tukajiuliza, ikabidi si wengine ambao tunapiga kelele, tukiona mie imelio tunasema wewe tukae pembeni. Na ndio maana unaona hata hali inaonekana kamati haishirikishwi kwa lolote, kwa sababu wanachukua kamati ile ambayo haina uelewa hata kidogo. Kwa sababu mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati siwezi mimi kusimamia jengo ambalo silijui. Mimi fika sema tunaona anakuja kama vile leo mwenyekiti wetu anaulizwa, ni haki yake ya msingi aulizwe. Hata angefika rais hapa, kabla kumuuliza mtendaji atamuuliza mwenyekiti wa kamati kuna nini, lakini hajui hata moja. Sasa.